SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video, vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani jiunge nasi ili kulinda maudhui yako mtandaoni.
Muziki, sinema kwa njia ya audio na softcopy, podcast. Jiunge nasi.
Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600.
Email contact-us@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Si kwa gari wala basikeli,
Walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni.
walitembea kwa miguu.
Katika pitapita zangu miaka ya zamani sana, kulikuwa kuna mkutano inaendeshwa mahali fulani. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa yuko front sana na watu wengi tunamfahamu, wale sisi wa kizazi kile. Ulikuwa ukisikia mikutano halafu ukisikia neno Mmanyi unajua tu huyu Mmanyi ndio yule. Sijui wangapi watakuwa wanafahamu kama ambavyo nafahamu. Lakini sasa huyu Mmanyi hajaishia tu kuratibu mikutano na kuwa mwenyekiti, hapana. Mmanyi amekwenda mbele zaidi na ameandika kitabu. Kitabu cha kwanza alikiandika mwaka 2018, kilikuwa kinaitwa au bado kinaitwa Fahari ya Sadaka. Lakini uzuri wa Mmanyi huyu anachokifanya sio mbinafsi. Waandishi wengine sisi tunahangaika na Kiswahili chetu, yeye yuko kwenye mambo yote mawili kwamba Waswahili, wasomaji wa Kiswahili wanufaike, lakini na wasomaji wa Kiingereza pia wanufaike. Kwa hiyo Fahari ya Sadaka Kiswahili chake, Kiingereza chake nasema The Joy of Offering. Kama unakitaka hicho kitabu kinapatikana SpringPlay, utakisoma kwa uzuri. Lakini sasa leo napiga story naye pia ana kitabu chake kingine kiandika 2024 mwaka 2024. Naamini nimesoma hii title imenitafakarisha sana. Kiswahili inasema Wokovu na Dini, Kiingereza Salvation and Religion. Kwa hiyo if you are an English reader, kwenye msomaji wa Kizungu kipo, kama msomaji wa Kiswahili kipo. Na bahati nzuri nimepata nafasi hapa ya kupiga naye story ya tuambie. Mzee Mmanyi, unaendeleaje baba?
Naendelea vizuri sana, namshukuru Bwana Yesu.
Kuna kimoja ulisema ukasema Yesu yuko karibu kuliko unafikiria. Sisi tumekuwa kila siku tunasikia Yesu anarudi anarudi na mpaka leo hajarudi jamani. Sasa kwa nini unasema yuko karibu kurudi?
Nataka tu niseme kwamba Yesu yuko karibu kurudi kuliko jinsi watu wanaofikiria, na dalili moja kubwa ni usingizi uliopo kwenye makanisa.
Oh.
Watu wamesahau kabisa kuzungumzia juu ya Yesu na wokovu. Hiyo ni dalili moja kubwa,
Kwamba Yesu yuko karibu kurudi.
Yesu yuko karibu kurudi.
Lakini uligundua nini? Uligundua wapi kwamba watu wamelala kabisa hawaongelei habari za wokovu na habari za kurudi kwa Yesu? Uliona scenario gani?
Kwa sababu mimi mwenyewe nasali kanisani kila Jumapili, kwa neema ya Mungu nakwenda kanisani kusali. Sisikii kikizungumzwa habari za Yesu na wokovu, kwa watu kuokoka, kwamba ni muhimu watu waokoke. Sisikii. Nasikia vitu vingine vingi sana. Na sasa hivi hata semina, ukisikia kwamba semina kanisani, semina ni ya uchumi, semina ni ya kuchomoa mizimu, kwamba ulizaliwa huko kwenu, mizimu ya kuzaliwa.
Ni uchumi.
Sasa mimi kama mfano nina miaka 76, unichomoe mzimu, mzimu gani unauchomoa sasa hivi eh?
Mzimu gani unauchomoa saizi?
Kwa hiyo ndicho kitu kinachokwenda, ndio biashara inayokwenda kwenye makanisa karibu yote. Ukombozi, kumkomboa mwanadamu, kukomboa nani, kukomboa nani. Sasa ukishamkomboa, je, aende jehanamu au aende mbinguni?
Kusafisha nyota au aende wapi?
Maana mbinguni lazima uokoke. Na Yesu hakuja kuanzisha dini yoyote, hata kama ingekuwa takatifu namna gani. Sasa hili jambo limenishtua sana, nikaona kwa sababu mimi siwezi kwenda kila mahali, niandike kitabu hiki Wokovu na Dini, ili kuchora mstari kabisa kwamba hii ni wokovu, hii ni dini, na kwamba dini si wokovu na wokovu si dini.
Sawa. Sio dini. Nakushukuru sana Mzee Mmanyi angalau kwa kutusaidia, kwa sababu kama maarifa uliyoweka hapa yanaweza kafika kwa urahisi kwa watu wengi ambao wanatamani kusoma. Lakini kumekuwa kuna changamoto moja ya kusoma.
Naam.
Sijui ni wenzangu msafiri kidogo, umeenda Ujerumani, umeenda nchi zingine. Sasa hii ni Tanzania, Afrika au kwa Wakristo tu?
Ni kwa Wakristo na wasiokuwa Wakristo, kwa sababu asili yake ni giza linaloletwa na shetani, kuzuia usisome.
Kwenye Biblia Matendo ya Mitume wanasema wenzetu wa Beroya waliacheki maandiko, walipohubiriwa tu wakacheki maandiko kwamba hivi ndivyo ilivyo kweli, au amekuja kutuletea swaga tu hapa. Sasa siku hizi chochote kile wanachopewa wanameza watu wanameza.
Keki ya upako, maji ya upako,
Kwa hiyo wanataka mtu yeye beba kila kitu, beba sabuni leta.
udongo wa upako, sabuni lete,
Na kuna mtu mmoja alikwenda likizo na tipa mbili za udongo kwa ajili ya kukomboa ardhi za vijijini.
ardhi.
Alipokwenda likizo yeye, tipa mbili. Kwa hiyo anauza kijiko kimoja cha chai cha udongo ili uende ukanyunyize kwenye mashamba yako kule upate mazao shilingi 5,000. Sasa mpaka tipa mbili ziishe.
Karudi na hela. Ningemuona huyo jamaa ningemsindikiza. Tiba mbili baba.
Kijiko kimoja shilingi 5,000. Tipa mbili. Amemwaga pale, anasema kwamba haya imeombewa, nimefunga mimi miezi 5 nafunga kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kukomboa ardhi yote ya kijiji hapa. Kwa hiyo ameweka mtu pale kijiko kimoja shilingi 5,000.
Kweli watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa
Na nilifurahi kwa sababu ulisema upumbavu. Sababu kinachotuangamiza ni ule upumbavu.
kabisa.
Tunajua lakini hatutendei kazi.
Na usidanganywe kwamba kuna siku utatembea njiani ukute kuna mtu anayetangaza kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna, hayupo. Isipokuwa wasio thamini uwepo wa Mungu ni hao unaowaona namna hii na akili zao namna hii, matendo yao, jinsi wanavyopokea, wanavyoelewa, inadhihirisha kabisa kwamba ni sawa sawa kama vile wanamuona Mungu hayupo.
Sawa. Kwa hiyo tuambie tofauti ya wokovu na dini ni nini?
Wokovu ni kukombolewa. Na tunaposema kukombolewa, tuna maana ya kukombolewa na vitu vyote. Kukombolewa pia na udini.
Aha.
Kukombolewa pia na udini.
Udini.
Ndiyo maana kwenye kitabu hiki peji ya kwanza tu namna hii, mwanzoni kabisa kwenye jalada, nimeweka watu wabatizaji wa madhehebu mbalimbali. Ukibatizwa na mtu unakuwa muumini wa hiyo dini, unakuwa ni msharika na mshiriki wa hiyo dini, na utatembea na kuishi na hiyo dini. Na mara nyingi, na hali ilivyo sasa hivi, wanabaguana,
Okay.
hawakaribishani.
Au madhehebu.
Wakishirikiana wanashirikiana kwa vitu mbalimbali, lakini sio vitu vya kiroho kikweli kweli, kwa sababu watakuwa hata wamesha tofautiana namna walivyobatizana, namna walivyobatiza watu wao.
True that.
Lakini watu wote hawa wote wa dini zote za Kikristo hizi, madhehebu yote ya Kristo hayo, wakija kupita hapa kwa hili chujio linaloitwa Yesu.
Yeah.
Yesu anasema katika Yohana mlango ule wa 10 mstari wa 9, anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi, akiingia kwa mimi ataokoka. Ukiingia kwenye Uluteri utapata Uluteri, ukiingia kwenye EAC utapata EAC, ukiingia kwenye Upentekoste utapata Upentekoste, lakini ukiingia kwa Yesu utapata wokovu. Unapotoka hapa unakuwa hujali na uoni tashwishi juu ya mtu mwingine yeyote ambaye ni Mkristo kama wewe. Hutaona tashwishi yoyote, utamuona kama ni ndugu yako.
Okay.
Hii ndio maana ya wokovu. Ndio maana mtaalamu mmoja wa maandishi anaitwa Prudence ameandika, na iko kwenye kitabu hiki kwamba salvation is deliverance, deliverance from sins, deliverance from the consequences of sins, and the deliverance from the wages of sins. Ni kukombolewa kutoka kwenye dhambi na matokeo ya dhambi na mshahara wa dhambi.
Mshahara wa dhambi. Wow. Sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio.
Asante, hizo ni nzuri, umezisikia dondoo chache tu kutoka kwa Dr. Allyson M. Mmanyi. Nini, kwa nini anakuambia? Ni kwa sababu tunatamani kuona unasoma zaidi mwenyewe. Sasa unaweza kusema nakipata wapi? Lakini hata usipate shida, sema ukipata hichi kitabu. Huyo bwana, nenda kwenye simu yako mkononi ya kiganjani, alafu nenda ingia tu kwenye Play Store au ingia kwenye App Store, alafu utapakua app ya SpringPlay. Ukishaipakua app ya SpringPlay, unajisajili. Baada ya kujisajili hapo, Basi ukiingia ndani unaweza kuandika jina la kitabu ambacho tumesema labda Wokovu na Dini, au ukaandika tu Mmanyi, basi ukapata kitabu ambacho unakitaka ukakisoma kwa wakati wako kwa bei rahisi tu ndogo. Pa, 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 pa. Ukiona umekwama kufanya hivyo, basi hata usiwe na wasiwasi, pia niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Usiwe na mkwamo wowote. Fanya hivi: 0622 600 700, tupigie tu, tutumie SMS, alafu tutakuelekeza namna ya kupakua hii app ili uweze kujipatia material au kitabu kizuri ambacho cha Dr. Mmanyi, kwa Wokovu pamoja na Wokovu na Dini. Kwa nini itakuwa vizuri sana. Lakini hii pia ni habari njema kwa wewe mwandishi wa kitabu. Umeandika kitabu chako na una struggle namna ya kukifikisha kwa watu kiweze kuuzwa, pia usipate shida. SpringPlay wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kitabu chako kinasambaa, kinatangazwa, halafu pia na unauza, unapata fedha. Vile vile 0622 600 700. Mzee Mmanyi, mimi nikushukuru kwa niaba ya Watanzania wote.
Amin. Amin.
Umeniambia una umri wa miaka 76 kama sijakosea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa zawadi hii nzuri, Mungu kwanza pia amekupa miaka mingi ya kuishi. Kwa hiyo huenda bado una kazi nyingi ya kufanya, na hii kati ya kazi ambazo Mungu labda alitamani uzifanye za kutuambia kwamba jamani, dini hazitusaidii na wokovu ndio unatusaidia. Lakini pia tusiwe na giza hili la kutoka.
Labda niweke vizuri.
Yes.
Dini inatusaidia, ni nzuri.
Sawa.
Dini haina shida kabisa. Lakini usiishie tu kwenye dini, kwa sababu dini haina, kama una mpango wa kwenda mbinguni, usiishie tu kwenye dini, umtafute Yesu alipo. Maana hata umtafute Yesu alipo, ukiingia kwake yeye atafanya mambo yake.
Namtafuta Kristo.
Maana kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, anakufinyanga upya. Dini inaweza ikakusaidia sana kuenda kwenye wokovu, na dini inaweza ikakuchelewesha sana kwenda kwenye wokovu.
Kwenda. Okay.
Kitu muhimu, mwenye dini yoyote hakikisha kwamba mbinguni tunaingia kwa wokovu unaopatikana katika Kristo Yesu tu.
Hakuna mbadala.
Hakuna mbadala.
Hakuna sijui kijiti, hakuna mti, hamna udongo, hamna nini, Yesu Kristo peke yake.
Peke yake.
Uhu! Basi sawa. Kumbuka SpringPlay, Ignite your sunsets, itakusaidia sana sana. Kimbia upesi, fanya haraka, nenda kapakue app, alafu mambo yako ya mazuri sana. Unaweza kujipatia material kama haya ya mzee Mmanyi, amekaa ameandika na experience kwanza ya maisha tu ya kawaida, ana experience ya maisha ya wokovu, ana experience ya kusafiri zaidi, na mambo mengine yatakuwa mazuri sana. Hiki ni kitabu ambacho amekitoa mwaka huu, kinasema Wokovu na Dini. Jipatie kopi yako. Kama unapenda Kiingereza, Salvation and Religion, itakuwa vizuri zaidi. Thank you.
SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video,
Muziki, sinema kwa njia ya audio na softcopy.
Vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani jiunge nasi.
Podcast. Jiunge nasi.
ili kulinda maudhui yako mtandaoni. Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600.
Email
Contact-us.
@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa.
SpringPlay, washa hisia zako.
Washa.
Kwa gari wala basikeli.